Huko nilipotoka mimi muziki ulikuwa umejawa au sanaa na mafanikio yake yalikuwa yamejawa zaidi na kipaji ambacho huyo mwanasanaa anacho. Lakini kwenye dunia ya sasa hivi nadhani sanaa na kipaji chake kinaweza kikawa na kinahitajika asilimia 30 hadi 40 tu. Hizi asilimia 60 ndo ambazo zinaweza kukuvusha wewe na sanaa yako na kipaji kwenye mafanikio ya hicho kipaji chako au sanaa unayofanya, tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa hivi kuna namna kibao ambazo usipozifanya na ukaamini tu kwenye kipaji chako haitoshi. Na tukija kwenye hilo swala la biashara, maanake kuna muziki wa biashara, kuna biashara ya muziki
Kuna muziki wa biashara na biashara ya muziki.
na biashara ya muziki. Ehe, kwa hiyo kwa mwanamuziki hivyo ni vitu unatakiwa uwe na elimu navyo. Mziki ambao tulitoka nao zama zetu, tulikuwa unaweza fanikiwa bila kuwa na au watu wengine ambao watakusaidia kwenye hizo namna nyingine. Hatukuwa tunawahitaji hao watu compare na tunavyowahitaji leo. Leo mimi naweza kufanya biashara yangu ya mziki kwenye mfumo labda wa pembe tatu ambao nahitaji mimi kama msanii, nahitaji timu yangu ambayo itanisaidia kwenye biashara ya huo mziki wangu ninaoufanya, ambayo itabidi hii timu yangu iniambie sometime hiki sio sawa, hiki sawa, kwa sababu wao wanakuja na hizo perspectives za kibiashara sasa.
Ndio. Sawa.
Tofauti na mimi nitawaletea ubishi wa lakini zamani hiki kitu mimi nilikuwa nafanya na kilikuwa kinatoboa. Sasa hivi hakuna, watakuja watoto wadogo, utawaletea we ujuaji, utahisi hawa wadogo wanakutoa nishai kwamba wanajua zaidi, kumbe ndo dunia ya kwao sasa hivi inataka hiyo kitu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilitengeneza hiyo triangle ambayo na mimi Jaymoe side moja, na side nyingine ya watu ambao watanisaidia kwenye masuala ya biashara, alafu na side nyingine ambayo itadili na masuala yote ya production ya hicho kitu ninachotaka, ninachokiandaa
Production, biashara na wewe.
na mimi. Kwa mimi artist niko kwenye engo moja, engo nyingine nahitaji kuwe na Daz Knowledge ambaye atasaidia kwenye hizo audios, na nahitaji mtu kama Traveler guaranteed kabisa, sio leo nafanya huyu kesho simpati huyu. Nahitaji huyu jamaa awepo hapa ili nikimalizana na Dazi manake nina uwezo wa kufanya visual na huyu jamaa. Alafu nahitaji hawa watu sasa, okay, tunao huo mziki umeshafanyiwa mastering na hiyo visual tayari imeshatimia, tunaenda wapi baada ya hapo? Kwa hiyo sasa hivi naona bila kutengeneza hizo timu, nadhani wasanii wengi watafeli kwa kutaka kufanya hicho kitu kwenye mfumo mmoja tu wa yeye kama alivyokuwa anafanya zamani. Na ndio maana unaona watu kama kina Majani imekuwa ngumu sasa kwa sasa hivi, kwa sababu inahitaji hizo triangle nyingi. Yani akiwa na Jaymoe awe na timu yake itakomfanyia production, sio yeye tena kama P-Funk na watu ambao watamwambia bwana, hizi nyimbo tutazipeleka labda 1 RPM, hizi tutazipeleka Orchard, hizi tutapeleka, kwa sababu hao wanaweza kutulipa hivi, huku tufanye hivi, pale twende tufanye sponsor ya hii content yetu, pale tufanye hivi, vitu ambavyo ukitaka uvifanye wewe kwenye mlongo wako mmoja wa mimi msanii havitoweza kwenda. Kwa maana yake hapo ndo mimi naweza kuconnect talent yangu na hizo musical thoughts zangu ziweze ku merge na huu upande sasa wa matakwa na industry inachokitaka. Kwa sababu hili sasa kwangu kigeuke kuwa biashara, niweze kukifanya kile ambacho consumers wanakitaka.